Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na asubuhi ya leo tunakwenda kuangalia tafakari kutoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema mstari ule wa 23 ya kwamba kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Wacha nimshukuru Mungu ili tuweze kuangalia Bwana anasema nini nasi kupitia neno hili. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, heshima na adhamu wacha zikurudie wewe siku ya leo. Nasi tunakushukuru kwa kuwa wema wako umetosha katika maisha yetu, hata tumeweza kuiona siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa neno lako asubuhi ya leo, ambalo kwa hilo tunakwenda kulitafakari, Roho wako Mtakatifu akitufundisha ili katika siku nzima tuweze kulitafakari. Katika jina la Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari na mkabidhi msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako, nikiomba neema yako Baba ikapate kutosha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mstari wa 23 Biblia inavyotuambia kwamba kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana ya neno hili ni kuonyesha kuhusu wokovu, kwamba tumezaliwa mara ya pili. Tulizaliwa mara ya kwanza tukatoka kwenye matumbo ya mama zetu, kutoka kwenye viuno vya baba zetu, na sasa tunaingia katika kuzaliwa mara ya pili ili kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu, yaani kuweza kuipata nafasi ya kurudi katika ufalme wa Mungu, ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwamba tunazaliwa sasa kwa mbegu isiyoharibika. Kristo Yesu ndiyo mbegu isiyoharibika, na Kristo Yesu kama mbegu isiyoharibika ndiye anayetuzaa, ndiye anayetuzaa, na anatuzaa kwa sababu tuweze kurudi tena, yaani ameturudisha tena ndani yake baada ya uumbaji na ule uharibifu uliofanyika, tukaonefutika, tukawa kama vile mfu mbele za Mungu, na sasa tunazaliwa tena kwa upya ili tuweze kuingia katika kutenda ama kuishi katika ulimwengu wa roho, tutambulike tena, uhai wetu katika ulimwengu wa roho uweze kuwepo tena. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni neno la Mungu, na neno la Mungu ambalo ndio lenye uzima ni Kristo Yesu, sawasawa na inavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Kwamba sisi tunapompokea Kristo, mwanadamu anapompokea Kristo anafanyika kuwa mwana wa Mungu, kwa maana kwamba lile neno ambalo amelisikia, ambalo limetokana na Kristo Yesu, ambalo ndio Kristo Yesu, linamfanya mtu huyu aweze kuzaliwa tena, kuumbika tena kwa upya, kufanywa upya, ili aweze kuingia kuwa mmoja wa familia ya ufalme. Familia ya ufalme ambaye Mungu ndo alikuwa anaianzisha pale bustani ya Eden, hata uharibifu ule shetani akaja akaingilia kati, kwamba shetani alizuia kwamba uumbaji ule ambao Mungu alikuwa anauumba kutengeneza familia yake isiwepo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye ndiyo mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni mbegu ya uungu, ya kiungu, mbegu iliyobeba Mungu ndani yake, kwamba Mungu ndiyo anayetuzaa sasa katika uzima, ili tuweze kuwa na uzima, kwa maana uzima unaodumu hata milele. Jamani, mtu yeyote anayempokea Kristo Yesu anapokea uzima ambao ni wa kudumu, uzima ambao ni wa kuishi milele, uzima ambao hatapotea.
Kwa hiyo kuna furaha, kuna amani ya kipekee ambayo inapatikana ndani ya wokovu baada ya mtu kuzaliwa kwa mara ya pili. Lakini kuna kitu hapa ambacho tunatakiwa tukiangalia kwa ndani, ya kwamba tunaposema kwamba kuna furaha, kuna amani inayopatikana baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Lakini utaniuliza useme kwamba mbona sijaiona furaha? Mimi nimeokoka, mbona bado naona mateso, naona masononeko, naona hali ambayo sio nzuri katika maisha yangu. Unasemaje kwamba kuna furaha, kuna amani ya kudumu ndani? Sikiliza nikueleze. Mimi ninaweza nikasema ni shahidi wa swali hilo ambalo nimeuliza, ambalo mtu anauliza na wengi wanajiuliza. Wengi watu walioko ndani ya wokovu wamekuwa wakijiuliza swali hilo ya kwamba inawezekanaje. Lakini mimi nataka niseme kwamba kuna tatizo kati yetu sisi ambao ni wanadamu na mbegu isiyoharibika. Kama jinsi ambavyo shetani alikuja akaingia kati ya mwanadamu na Mungu pale bustani ya Eden, baada ya Mungu kutoa agizo lake la kutokula matunda ya mti ule wa mema na mabaya. Shetani alikuja akapenya akakaa katikati. Na hali hiyo hiyo ndio ambayo shetani anaifanya, anakuja anapenya, anakaa katikati ya mwanadamu na Yesu Kristo. Mwanadamu anapokuwa amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ameumbika kwa upya kama tulivyosema, kwa sababu sasa amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ndani ya mwanadamu huyu sasa kuna umbika uzima huu ambaye tumeuona hapa unaohudumu hata milele. Tatizo linakuja tunapoanza kujichanganya. Maisha yetu tunaanza kuyachanganya na mambo yaharibikayo. Kwa nini? Dunia inaharibika, imeharibika. Dunia imefika mwisho. Yaani nataka niseme kwamba dunia iko ulingoni, yaani uko kwenye ukingo, uko kwenye mwisho, inaelekea kukamilika, kwa maana kukamilika kwa unabii ya kwamba dunia inaenda kuisha. Na dunia hii inaenda kufikia hatua ambayo haiwezekaniki tena. Mpaka sasa hivi ninaposema imefika ulingoni, ninamaanisha ya kwamba hata wakuu wanaoibeba dunia, waliofikiri kwamba wao ndio wenye kuibeba dunia, hawakuijua siri ambayo Mungu aliweka, kwa sababu Mungu alipokuwa mwanadamu ameasi, kwa maana Adamu na Hawa, hakuiachia dunia ibaki katika ule uthamani wake wa uumbaji. Kuna kitu alikiondoa ndani ya dunia. Kwanza aliondoa utukufu wake, pili aliondoa ustawi wake, tatu aliondoa uzima ndani ya dunia hii. Dunia ilipoumbwa, Mungu alipoifanya dunia, aliweka uzima wake ndani ya dunia hii ili dunia iishi milele, kwa sababu ilikuwa ndio eneo ama makao ya mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba aishi milele. Kwa maana hiyo, uzima ulikuwa ndani ya dunia ili kumbeba mwanadamu, kumhudumia mwanadamu, na mwanadamu aweze kuishi hapa milele. Kwa hiyo dunia hii ilikuwa isingeisha, isingeondoka. Lakini baada ya shetani kupanda mbegu yake ndani yani kusababisha uharibifu katika dunia hii, Mungu aliilaani ardhi. Maana ya kuilaani ardhi manake ni nini? Maana ya kuilaani ardhi ni kuondoa ule uthamani wa ardhi aliyoiumba, ni kuondoa ule uzima wa ardhi, sawasawa na mtu aliyelaaniwa. Mtu yoyote ambaye alikuwa anaishi maisha yanakwenda vizuri, anaishi vizuri, yani kwamba ana uzima, ana uhai, kama anasoma, kama anafanya kazi, kama yuko kwenye ndoa, kila kitu chake kinakwenda vizuri, kwa maana kwenye standard ya kibinadamu ya kuishi. Lakini ghafla anakuja kuharibu, labda anakuja kuharibu kwa wazazi wake, alafu anaachiwa laana. Wakati mzazi alimwachia mtoto huyu laana, ndiyo siku hiyo ambaye mzazi aliondoa uzima, baraka, ustawi kwa mtoto huyu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile maisha ya mtoto huyu hayawezi kwenda kama yalivyokuwa yanaenda. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alichofanya katika dunia. Dunia iliondolewa ule uzima wake Uzima ambao ulikuwa una kazi ya kubeba mwanadamu ambaye alikuwa ameumbiwa kuishi milele, kwamba Mungu alikuwa makao yake ni haya, kama jinsi ilivyo mbingu, kwamba haziwezi mbingu, yani kiti chake cha enzi kwenye makao yake hayawezi kuharibiwa. Ina maana kwamba yeye aliitengeneza dunia iwe sio ya kuharibiwa, kwamba hakuna mtu angeweza kuiharibu dunia ama kuifanya dunia ikaharibika. Kwa maanake ni kwamba ndani ya dunia kusinge kuwepo na kitu chochote chakavu. Chochote ambacho kilichokuwa kinafanyika ama kilitakiwa kifanyike katika dunia kisingefika kwenye hatua ya kuchakavu, ya uchakavu, isingefikia hapo. Lakini leo hii chochote, yani kwamba Mungu alipoondoa uzima, mauti iliingia kwenye dunia. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinachoishi katika dunia hii lazima kiwe na mwisho wake kwa sababu ya ile laana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaishi kikadumu milele katika dunia hii. Nakumbuka kwenye tafakari ya jana nikasema kuhusiana na dhambi. Nikasema dhambi watu wanaiona ni nzuri na inapendeza na ni tamu kuifanya. Lakini ni kwamba mimi mwanadamu nimefanyika kuwa carrier wa dhambi, wa uovu. Mzigo wa uovu ni mzito sasa kwa shetani. Kile ambacho alichokibeba, kile ambacho alichofikiria ya kwamba ataweza kuishi katika dunia, ameijaza makorokoro mengi kiasi ambacho makorokoro aliyojaza kwenye dunia ni mzigo kwake yeye mwenyewe. Yeye hana uwezo wa kubeba makorokoro aliyoweka kwenye dunia hii. Uchafu aliyoweka kwenye dunia hii yeye mwenyewe hana uwezo wa kuubeba. Kwa hiyo sasa amekupa wewe mwanadamu msaidie kubeba. Kwa hiyo wewe unayetenda dhambi ndio unamsaidia kubeba chuki alizoleta duniani, ambaye Mungu alipokuwa anaumba dunia hakuweka chuki, uzinzi, zinaa na mambo mengine mengi ambayo ni machafu, ni mabaya. Mungu hakuweka hivyo. Lakini yapo leo kwa sababu shetani ameyatengeneza. Na kwa sababu shetani ameyatengeneza, ndiyo sasa yanaanza kazi yake ya uzito kwa shetani. Na yanapofanya uzito kwa shetani, anatafuta mwanadamu, nani anisaidie mzigo? Kwa hiyo anakuja kumtafuta Elena, yuko wapi? Elena amekaa vibaya vibaya, we msaidie huu mzigo. Unashawishika na ule mzigo ambao ni dhambi, yamkini ya uongo, yamkini ya uzinzi, yamkini ya vyovyote vile, ya dhuluma. Watu wanakazana kufanya maovu, watu wanakazana kufanya vitu vibaya. Hivyo nafikiri ni kwa wema wako. Nataka nikuambie leo, wewe ni punda wa shetani unayemsaidia kubeba mizigo yake. Mizigo hiyo imemlemea shetani. Fikiria tokea naita Januari, kwa maana kule katika wakati ule wa mwanzo. Hiyo kwangu naiita ni Januari. Tokea Januari alipoanza kuzalisha mizigo mpaka sasa ndo tuko Disemba sasa. Maana tuko katika nyakati za mwisho. Mizigo imekuwa ni mingi, ni mingi, ni mizito. Kila siku yeye alikuwa anajua kuzalisha tu, anajua kuzalisha tu, alikuwa anajaza na ameipamba dunia na kila aina ya uovu. Na mwanadamu unachukua uovu unafikiri kwamba ni sehemu ya maisha yako, na kuambia kwamba wewe ni punda wa shetani. Amekubebesha mizigo yake. Alafu yeye anatembea na miguu. Amekuwa bosi kwako, anakutawala, anakumiliki, anakupiga ukitembea, ukichoka na mizigo anakupiga. Tembea, tembea. Unatembea umechoka, unatembea umechoka. Watu wako dhambi zimewalemea, lakini wanajikongoja nazo, utafikiri kwamba misielewi kwa kweli. Lakini naieleweke kwetu kwamba mtu yoyote anayeishi vibaya, ambaye wewe unayeuliza swali ya kwamba mbona mimi nakaa kwenye wokovu na mbona bado maisha yangu yanakuwa magumu, tafuta mzigo gani uliomsaidia shetani kubeba wewe kama punda. Yeyote anayebeba mizigo huwa anachoka. Sasa wewe umebeba mizigo ya mtu mwingine, huku kwa Yesu hakuwezi kukaa salama kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Tumezaliwa kwa neno lidumulo, neno la Bwana linalodumu hata milele. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe. Ndio maana anasema na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Umeisikia Injili ukaamua kumpa Yesu maisha. Mbio kasi ulizokuwa unapiga unakwenda nazo zimeishia wapi? Leo unaanza kutamani vitu vya dunia. Yaani mimi nakaa na tafakari, nasikia uchungu, napata maumivu napoona kwamba mimi namsaidia shetani, yani mwanadamu anamsaidia shetani kubeba mizigo yake ya dhambi. Eti mimi nimbebee nimpelekee jehanamu?
Wewe yeye katengenezewa moto wa jehanamu, ashahukumiwa tayari. Unajua, this is funny, ni vitu ambavyo tunashindwa tu kuelewa sisi wanadamu. Hebu na tupate ufahamu huu mdogo leo. Shetani alipoasi alijengewa makao yake ya kudumu ya milele baada ya kulaaniwa, ambapo ni wapi? Jehanamu ya moto. Na kwenye ule moto hakuna mtu ambaye ashafika huko mpaka sasa hivi. Yeye bado amehifadhiwa mahali, bado anaendelea, anatunzwa tunzwa, wakati wake ufike atumbukie kule. Na amekaa anazurura zurura huku duniani kama simba angurumaye. Alafu anatengeneza mabomu na makorokoro yake mengi. Na wewe anakupa uweze kumsaidia kama nilivyosema. Na wewe unasema, ngoja nimsaidie, ngoja nimsaidie, ngoja nimsaidie. Unatembea na ile mizigo, unaenda nayo, unafika mpaka jehanamu ya moto na mizigo. Nikasema jana, nikasema Mungu hakujenga jehanamu ya moto kwa ajili ya mwanadamu. Hapana, hapana, hiyo ni kwa shetani. Lakini sisi kwa sababu tumemsaidia kubeba mizigo, tunampelekea mzigo wake kwenye final destination yake, mahali ambapo ndio mwisho. Kwa hiyo tunambebea mizigo ile, tunampelekea. Tukifika jehanamu, tunamwambia mizigo yako hii, unaitua pale. Ndio maana mzigo ambao unaobeba hapa duniani ni mizigo inayo function hapa duniani, yenye kutenda kazi hapa duniani, lakini haina nguvu ya utendaji kule kuzimu, kule jehanamu. Ndio maana ukifika kule kuzimu, nikasema ukifikishwa kule, chochote ulichokuwa unatenda hapa kilichokuwa kizuri, kule kinageuka kuwa sumu na maumivu kwako, kwa sababu nguvu yake ya utendaji haipo tena, haipo. Kwa hiyo wewe ni punda tu unayemsaidia shetani. Kwa vyovyote vile ambavyo shetani atakushawishi na kusema nawe na kudanganya, lakini ni punda unayembebea shetani mizigo. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha ili basi tuweze kufahamu. Ndiposa anaposema kwenye sura ya pili waraka wa Petro mstari wa kwanza, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Wekeni mbali, tuweke mbali, tuweke mbali uovu wote na hila na unafiki na husuda. Tuweke mbali na mambo mengineyo yote ambayo hayamfai Mungu. Ni mizigo ya shetani ambayo tunabeba. Mwana wa Mungu, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ambaye ni ya thamani. Yesu Kristo amebeba hiyo mbegu, akatoka katika enzi na mamlaka, akaiacha, akacha, ili kufanya wewe uweze kuibeba mbegu hiyo, urudi tena kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza. Naomba usidharau nafasi ya wokovu ulio nayo. Ni nafasi ambayo ni nafasi ya pili ya urejeleo, ni nafasi ya pili ya urejeleo ambayo Bwana ameturejelea tena, kwa sababu nafasi ya kwanza tuliharibu tukaipoteza. Nataka nikusihi mwana wa Mungu, nafasi ya pili usipange kuikosa, usipange kuikosa, maana hii ndio nafasi ambayo ile mizigo ambayo shetani alikubebesha Yesu anaitua. Ndio maana anasema katika Mathayo 11:28 kwamba njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka, nyote mnaosumbuka, nyote ambaye mizigo inawalemea, nitawapumzisha. Njooni nitawapumzisha. Yesu Kristo anatuita, alafu anasema akishatupumzisha anatufungia nira, nira yake ambayo itatufanya tuwe wapole, kwa sababu inapotufungia nira yake tutaanza kubeba tabia zake, tutabeba yale yaliyo ya kwake. Kwa shetani tulikuwa tunabeba mizigo, kwa Yesu tutaanza kubeba ule wema wake, tabia yake, mafundisho yake, tutaanza kutembea nayo na tutafika mahali. Ndio maana anasema ya kwamba nira yake ni nyepesi, nyepesi. Nashindwa kuelewa leo hii. Kila mtu anaona kwamba nira ya Yesu ni ngumu. Nira ya Yesu sio ngumu, ni hiyo mizigo uliyobeba ya shetani. Wewe bado punda umebeba mizigo ya shetani. Sasa huwezi kubeba ya Yesu, huwezi, kwa sababu mizigo uliyobeba ndio iliyokulemea. Ndio maana unaona kwamba ni ngumu kufanya haya. Kwa Yesu kuna unafuu na uzuri ambao kila mmoja natamani aupate. Nilikuwa nashindwa kushika sheria za Mungu zamani, pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka. Najiuliza inawezekanaje hivi? Naona kwamba hii.
Unaangalia unaona hii hapana, kumbe nilikuwa natengeneza self defense, nilikuwa natengeneza mazingira ya kujikinga kwenye nafsi yangu, nilikuwa natengenezea mazingira ya nafsi yangu kuiwekea kinga ambayo kwamba nafsi isiguswe, kwa sababu nafsi ndio inayobeba hiyo mizigo ya shetani, kwamba nafsi isiguswe ili niendelee kubeba mizigo ya shetani. Lakini nakumbuka siku moja Yesu alipokuja akanifanyia ukombozi, alinivunja vunja, katoa ile mizigo na akaitupa. Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba mizigo hiyo ambayo inayokulemea haiwezi kutolewa bila wewe kufanya maamuzi na kutaka. Lazima utake. Na wacha leo hii nikupe nafasi ya kutaka, ya kutaka, ili utake akutue hiyo mizigo ambayo shetani amekubebesha, ambayo itakuingiza jehanamu, itakuingiza kuzimu kifa leo, na kule utakakoingia hayo ambayo uliyoonea furaha huku. Nilisema tena kwa uzito sana jana, nikasema uzinzi ambao umeuona utamu leo, jamani, siku ukitoka hapa ukifika kule mashetani watakushika, wakwambia haya fanya. Watachukua watakavyochukua. Utachukua mshashi, wataingia mshale. Wewe mwanamke unayetaka kila mwanamume aingie kwenye uchi wako, kila mwanamume unaona anafaa kuingia kwenye uchi wako, mishale ya kila sampuli itadunga sehemu za uchi wako. Ni maumivu makali utayapata, kwa sababu zinaa haina nguvu tena kule jehanamu. Ikishafika kule imehukumiwa, imehukumiwa. Sasa wewe uliyembebea ukishaifikisha kule, umeifikisha kwenye hukumu yake, na ikishahukumiwa inatumikia kifungo, haina nguvu, na itapoteza urafiki na wewe jehanamu. Duniani mmetengeneza urafiki, lakini kule kuzimu itakukataa. Ndio maana utakapofanyiwa uingie kwenye zinaa ukiwa kule, uchungu utakaousikia, kama ungeusikia hapa duniani ungeacha zinaa, lakini uchungu ambao utakaosikia huko ndio hiyo zinaa ya sasa, ndio uchungu wa zinaa, ndio utakuwa sasa unaupokea, na huo utakuwa ndio ujira wako. Ulimsaidia shetani kubeba mizigo yake ukamfikishia kule kuzimu, kule jehanamu. Huo ndio mshahara anakupa. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio kwamba ni mauti ya mtu kufa kuondoka hapa duniani. Kila mtu anaondoka duniani, hakuna mtu anabaki hapa. Hamna mtu anabaki hapa. Tunaondoka wote. Lakini mshahara wa dhambi ni mauti, kwa maana ya kwamba wewe utakaa kwenye mauti milele, nafsi yako itapotea. Lakini nani anataka kwenda kwenye ubaya? Hebu jamani, kama umeijua siri hii leo, tangu tokea jana namsikia Roho wa Mungu anaugua sana kuhusu hili. Tangu amefunua siri hii nasikia anaugua sana, kwamba mwanadamu uweze kutambua kwamba iko siri iliyojificha nyuma ya pazia ya dhambi, nyuma ya pazia ya anasa, nyuma ya pazia ya starehe. Iko roho ama iko siri iliyojificha nyuma, na siri hiyo ndiyo hiyo ambayo Bwana anataka uichue ili usije ukaenda kukutana naye. Wewe uliozoea kuiba vitu vya watu, wewe ambaye kinywa chako kimezoea kusema uongo, jamani, pepo la uongo amekaa tu hapo jirani, hauhitaji hata kwenda mbali kupiga kelele. Ukisema jirani njoo, huyo anakuja. Huhitaji kupiga kelele, huhitaji kupiga simu ndio mtu akapande basi aje, ndio uongo upande basi uje. Umeuhifadhi kwa hapo jirani yako. Ukisema tu jirani njoo, huyo. Ukiitia dirishani uongo njoo, huyo. Ukikaa nyumba chumbani kwako ukiita jamani uongo njoo, anakuja. Na milango umemfungulia iko wazi. Ninakueleza wewe uliyemfanya rafiki wako wa karibu, chochote ambacho unachofanya unafanya makosa, alafu unadanganya. Unadanganya tu, unadanganya tu, tena hata uogopi. Na mimi nashangaa hata watu waliokoka wengi wanasema uongo. Jamani, jamani, jamani. Huo ni mzigo unambebea shetani, na utambebea usipotubu, utambebea umfikishie kule huko kuzimu, ambapo pale kuzimu kisha ufikisha ndio umeufikisha kwenye hukumu yake, na wewe unapewa ujira wako. Shapewa ujira wako sasa kule, ukisha anaingia kule hatoki. Kwa hiyo hata ukitaka kutoka unasema jamani, nishakubebea kazi vitu vyako, nataka kutoka, nakwambia wow, it's too late my dear. Kila anayeingia huko hatoki. Ulinibebea mzigo, lakini kwenye nchi hii ambayo ulikubali kuniletea hatoki mtu hapa. Utafanyaje? Alafu sasa ule uongo unageuka kuwa adui kwako, kwa sababu na yeye pia anasikia uchungu, naye anaumia. Kwani wewe ndio ulinibeba, We Elena ndio ulikubali kunibeba. Kama ungekataa nisiingie ndani yako. Ulinibeba, umenileta huku. Sasa utanijua mimi ni nani? Haya. Waya, pepo anakuambia haya, sema sasa uchungu, sema uongo, sema uongo. Unashangaa kama moto. Ule uongo ulikuwa ukisema unasikia ni moto unateketeza ulimi wako. Uongo amegeuka kuwa adui yako. Alikuwa rafiki yako duniani, alikuwa mtetezi wako duniani. Maeneo mengi umesema uongo, umetoa ushahidi wa uongo, kila kitu unasema uongo, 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 uongo. Ukifika kule atakuwa adui yako, atakuwa adui yako. Utaona jinsi moto utakavyowaka kwenye mdomo wako. Ndio utakuwa unajaribu kutoa uongo, utakwambia unanitoa niende wapi? Wewe si ndio ulinibeba ukanileta huku. Sasa ndio uone the real me, the real lie, ile spirit of lies, ndio uone sasa inavyotenda kazi. Na mimi sitoki, nimekuwa king'ang'anizi. Uliniweka kali pembeni yako. Si ulikuwa ukiita tu uongo njoo nakuja nakuja. Sasa tena saa hizi tena unanitoa nipeleke wapi? Siendi mahali. Nisikilize. Usikubali kwenda huko. Kule mahali ni kubaya. Usikubali kuwa mtendakazi wa shetani kumbebea vitu vyake. Acha. Wacha neema ya Mungu itoshe leo. Na ukalisikia neno hili. Mwisho amesema basi na wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na mengine ambayo ndio yanaweka uongo, wivu, zinaa, unafiki na mambo mengine mengi. Unafiki umeandikwa hapa. Tuache. Tumekubali kumpa Yesu maisha. Hebu tujitoe kwake ili tuwe wazima. Tuishi maisha ya uzima ili aweze kutuingiza katika uzima wa milele kama alivyosema hapa. Tumesoma ya kwamba yeye kwa neno la Mungu ndio ambalo limeweza kutuzaa upya. Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumule hata milele. Unapokaa katika uzima wa Kristo Yesu, lile neno ambalo umelisikia na ukalifanya rafiki yako litadumu ndani yako na litakufikisha katika uzima wa milele. Na ukifika kule atakuwa rafiki yako na mtakuwa mnafurahi pamoja, maana uzima unakaa ndani ya neno, kwa sababu neno ni Kristo Yesu. Mungu atubariki katika tafakari ya leo ambaye Bwana anaendelea kutukumbusha jinsi gani tunatakiwa kukaa mbali na dhambi. Yako mambo mengi sana ambayo hatustahili, mambo ya mwilini. Nataka kusema na wewe pia ambaye ndiyo Bwana amesema na wewe, aidha ni kuhusiana sijui ni mapambo, ni kuhusiana mavazi, Bwana amekubadilisha kama alivyonibadilisha mimi. Nataka kusema na wewe kwamba usiifanye hiyo kuwa dini. Itafute kweli ya Mungu ndani ya ule ufunuo ambaye Bwana ameuweka ndani yako ya kuondokana na yale ambayo ni mabaya, ili uendelee kukua katika roho na kumjua Kristo. Maana yako mambo mengi sana hatujamjua bado Mungu. Anaendelea kujifunua kwetu siku hadi siku, siku hadi siku. Na wewe ambaye ulishampa Kristo maisha yako, wewe ambaye Kristo Yesu alishaanza kukutengeneza, taka kumjua sana Kristo Yesu. Tamani kumjua zaidi na zaidi. Weka kiu na shauku ndani yako ya kuweza kumjua zaidi, na utamuona akiendelea kufunulia. Yako mambo mengi hatujayajua bado, lakini tutayajua pale tunapotamani kukaa na yeye, pale ambapo tunapoendelea kuyachuchumilia zaidi zaidi yale yanayompendeza yeye. Na yeye ni mwaminifu, anatujaza. Naomba niseme nawe wakati tunapokwenda kuomba, ili kama kuna eneo lolote ambalo limekaa vibaya katika maisha yako, na iwe nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo Bwana umeifanya. Kwa wema wako umesema nasi katika tafakari ya leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, nikimkabidhi mama yule na baba yule ambaye amekuwa akitutazama. Naomba Bwana ukakutane na maisha yake, maisha yake yaliyokuwa magumu, mazito, akishindwa namna gani ya kutoka katika minyemeleo ya uovu na hata dhambi. Bwana Yesu, naomba kwa neno lako leo, penya ndani ya nafsi ya mtu huyo, ili Bwana ukapate kumwokoa na kumsimamisha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaungama dhambi zangu. Naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe, Ukanitakase kwa damu yako takatifu, ukaniondolee maovu yote, ili nikawe safi mbele zako ninapoanza maisha mapya pamoja na Kristo. Asante Yesu, asante Mwokozi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen, na tutakutana tena kesho kwenye tafakari ya siku na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na asubuhi ya leo tunakwenda kuangalia tafakari kutoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema mstari ule wa 23 ya kwamba kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Wacha nimshukuru Mungu ili tuweze kuangalia Bwana anasema nini nasi kupitia neno hili. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, heshima na adhamu wacha zikurudie wewe siku ya leo. Nasi tunakushukuru kwa kuwa wema wako umetosha katika maisha yetu, hata tumeweza kuiona siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa neno lako asubuhi ya leo, ambalo kwa hilo tunakwenda kulitafakari, Roho wako Mtakatifu akitufundisha ili katika siku nzima tuweze kulitafakari. Katika jina la Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na mkabidhi msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako, nikiomba neema yako Baba ikapate kutosha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mstari wa 23 Biblia inavyotuambia kwamba kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana ya neno hili ni kuonyesha kuhusu wokovu, kwamba tumezaliwa mara ya pili. Tulizaliwa mara ya kwanza tukatoka kwenye matumbo ya mama zetu, kutoka kwenye viuno vya baba zetu, na sasa tunaingia katika kuzaliwa mara ya pili ili kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu, yaani kuweza kuipata nafasi ya kurudi katika ufalme wa Mungu, ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwamba tunazaliwa sasa kwa mbegu isiyoharibika. Kristo Yesu ndiyo mbegu isiyoharibika, na Kristo Yesu kama mbegu isiyoharibika ndiye anayetuzaa, ndiye anayetuzaa, na anatuzaa kwa sababu tuweze kurudi tena, yaani ameturudisha tena ndani yake baada ya uumbaji na ule uharibifu uliofanyika, tukaonefutika, tukawa kama vile mfu mbele za Mungu, na sasa tunazaliwa tena kwa upya ili tuweze kuingia katika kutenda ama kuishi katika ulimwengu wa roho, tutambulike tena, uhai wetu katika ulimwengu wa roho uweze kuwepo tena. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni neno la Mungu, na neno la Mungu ambalo ndio lenye uzima ni Kristo Yesu, sawasawa na inavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Kwamba sisi tunapompokea Kristo, mwanadamu anapompokea Kristo anafanyika kuwa mwana wa Mungu, kwa maana kwamba lile neno ambalo amelisikia, ambalo limetokana na Kristo Yesu, ambalo ndio Kristo Yesu, linamfanya mtu huyu aweze kuzaliwa tena, kuumbika tena kwa upya, kufanywa upya, ili aweze kuingia kuwa mmoja wa familia ya ufalme. Familia ya ufalme ambaye Mungu ndo alikuwa anaianzisha pale bustani ya Eden, hata uharibifu ule shetani akaja akaingilia kati, kwamba shetani alizuia kwamba uumbaji ule ambao Mungu alikuwa anauumba kutengeneza familia yake isiwepo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye ndiyo mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni mbegu ya uungu, ya kiungu, mbegu iliyobeba Mungu ndani yake, kwamba Mungu ndiyo anayetuzaa sasa katika uzima, ili tuweze kuwa na uzima, kwa maana uzima unaodumu hata milele. Jamani, mtu yeyote anayempokea Kristo Yesu anapokea uzima ambao ni wa kudumu, uzima ambao ni wa kuishi milele, uzima ambao hatapotea. Kwa hiyo kuna furaha, kuna amani ya kipekee ambayo inapatikana ndani ya wokovu baada ya mtu kuzaliwa kwa mara ya pili. Lakini kuna kitu hapa ambacho tunatakiwa tukiangalia kwa ndani, ya kwamba tunaposema kwamba kuna furaha, kuna amani inayopatikana baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Lakini utaniuliza useme kwamba mbona sijaiona furaha? Mimi nimeokoka, mbona bado naona mateso, naona masononeko, naona hali ambayo sio nzuri katika maisha yangu. Unasemaje kwamba kuna furaha, kuna amani ya kudumu ndani? Sikiliza nikueleze. Mimi ninaweza nikasema ni shahidi wa swali hilo ambalo nimeuliza, ambalo mtu anauliza na wengi wanajiuliza. Wengi watu walioko ndani ya wokovu wamekuwa wakijiuliza swali hilo ya kwamba inawezekanaje. Lakini mimi nataka niseme kwamba kuna tatizo kati yetu sisi ambao ni wanadamu na mbegu isiyoharibika. Kama jinsi ambavyo shetani alikuja akaingia kati ya mwanadamu na Mungu pale bustani ya Eden, baada ya Mungu kutoa agizo lake la kutokula matunda ya mti ule wa mema na mabaya. Shetani alikuja akapenya akakaa katikati. Na hali hiyo hiyo ndio ambayo shetani anaifanya, anakuja anapenya, anakaa katikati ya mwanadamu na Yesu Kristo. Mwanadamu anapokuwa amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ameumbika kwa upya kama tulivyosema, kwa sababu sasa amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ndani ya mwanadamu huyu sasa kuna umbika uzima huu ambaye tumeuona hapa unaohudumu hata milele. Tatizo linakuja tunapoanza kujichanganya. Maisha yetu tunaanza kuyachanganya na mambo yaharibikayo. Kwa nini? Dunia inaharibika, imeharibika. Dunia imefika mwisho. Yaani nataka niseme kwamba dunia iko ulingoni, yaani uko kwenye ukingo, uko kwenye mwisho, inaelekea kukamilika, kwa maana kukamilika kwa unabii ya kwamba dunia inaenda kuisha, na dunia hii inaenda kufikia hatua ambayo haiwezekaniki tena. Mpaka sasa hivi ninavyosema imefika ulingoni, ninamaanisha ya kwamba hata wakuu wanaoibeba dunia waliofikiri kwamba wao ndio wenye kuibeba dunia hawakuijua siri ambayo Mungu aliweka, kwa sababu Mungu alipokuwa mwanadamu ameasi, kwa maana Adamu na Hawa, hakuiachia dunia ibaki katika ule uthamani wake wa uumbaji. Kuna kitu alikiondoa ndani ya dunia. Kwanza aliondoa utukufu wake, pili aliondoa ustawi wake, tatu aliondoa uzima ndani ya dunia hii. Dunia ilipoumbwa, Mungu alipoifanya dunia, aliweka uzima wake ndani ya dunia hii ili dunia iishi milele, kwa sababu ilikuwa ndiyo eneo ama makao ya mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba aishi milele. Kwa maana hiyo uzima ulikuwa ndani ya dunia ili kumbeba mwanadamu, kumhudumia mwanadamu, na mwanadamu aweze kuishi hapa milele. Kwa hiyo dunia hii ilikuwa isingeisha, isingeondoka. Lakini baada ya shetani kupanda mbegu yake ndani yani kusababisha uharibifu katika dunia hii, Mungu aliilaani ardhi. Maana ya kuilaani ardhi manake ni nini? Maana ya kuilaani ardhi ni kuondoa ule uthamani wa ardhi aliyoiumba, ni kuondoa ule uzima wa ardhi, sawasawa na mtu aliyelaaniwa. Mtu yoyote ambaye alikuwa anaishi maisha yanakwenda vizuri, anaishi vizuri, ni kwamba ana uzima, ana uhai, kama anasoma, kama anafanya kazi, kama yuko kwenye ndoa, kila kitu chake kinakwenda vizuri, kwa maana kwenye standard ya kibinadamu ya kuishi. Lakini ghafla anakuja kuharibu Labda anakuja kuharibu kwa wazazi wake, alafu anaachiwa laana. Wakati mzazi alimwachia mtoto huyu laana, ndiyo siku hiyo ambaye mzazi aliondoa uzima, baraka, ustawi kwa mtoto huyu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile maisha ya mtoto huyu hayawezi kwenda kama yalivyokuwa yanaenda. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alichofanya katika dunia. Dunia iliondolewa ule uzima wake, uzima ambao ulikuwa una kazi ya kubeba mwanadamu ambaye alikuwa ameumbiwa kuishi milele, kwamba Mungu alikuwa makao yake ni haya, kama jinsi ilivyo mbingu, kwamba haziwezi mbingu, yani kiti chake cha enzi kwenye makao yake hayawezi kuharibiwa. Ina maana kwamba yeye aliitengeneza dunia iwe sio ya kuharibiwa, kwamba hakuna mtu angeweza kuiharibu dunia ama kuifanya dunia ikaharibika. Kwa maana yake ni kwamba ndani ya dunia kusinge kuwepo na kitu chochote chakavu. Chochote ambacho kilichokuwa kinafanyika ama kilitakiwa kifanyike katika dunia kisingefika kwenye hatua ya kuchakavu, ya uchakavu, isingefikia hapo. Lakini leo hii chochote, yani kwamba Mungu alipoondoa uzima, mauti iliingia kwenye dunia. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinachoishi katika dunia hii lazima kiwe na mwisho wake kwa sababu ya ile laana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaishi kikadumu milele katika dunia hii. Nakumbuka kwenye tafakari ya jana nikasema kuhusiana na dhambi. Nikasema dhambi watu wanaiona ni nzuri na inapendeza na ni tamu kuifanya. Lakini ni kwamba mimi mwanadamu nimefanyika kuwa carrier wa dhambi, wa uovu. Mzigo wa uovu ni mzito sasa kwa shetani. Kile ambacho alichokibeba, kile ambacho alichofikiria ya kwamba ataweza kuishi katika dunia, ameijaza makorokoro mengi kiasi ambacho makorokoro aliyojaza kwenye dunia ni mzigo kwake yeye mwenyewe. Yeye hana uwezo wa kubeba makorokoro aliyoweka kwenye dunia hii. Uchafu aliyoweka kwenye dunia hii yeye mwenyewe hana uwezo wa kuubeba. Kwa hiyo sasa amekupa wewe mwanadamu msaidie kubeba. Kwa hiyo wewe unayetenda dhambi ndio unamsaidia kubeba chuki alizoleta duniani, ambaye Mungu alipokuwa anaumba dunia hakuweka chuki, uzinzi, zinaa na mambo mengine mengi ambayo ni machafu, ni mabaya. Mungu hakuweka hivyo. Lakini yapo leo kwa sababu shetani ameyatengeneza. Na kwa sababu shetani ameyatengeneza, ndiyo sasa yanaanza kazi yake ya uzito kwa shetani. Na yanapofanya uzito kwa shetani, anatafuta mwanadamu, nani anisaidie mzigo? Kwa hiyo anakuja kumtafuta Elena, yuko wapi? Elena amekaa vibaya vibaya, we msaidie huu mzigo. Unashawishika na ule mzigo ambao ni dhambi, yamkini ya uongo, yamkini ya uzinzi, yamkini ya vyovyote vile, ya dhuluma. Watu wanakazana kufanya maovu, watu wanakazana kufanya vitu vibaya. Hivyo nafikiri ni kwa wema wako. Nataka nikuambie leo, wewe ni punda wa shetani unayemsaidia kubeba mizigo yake. Mizigo hiyo imemlemea shetani. Fikiria tokea naita Januari, kwa maana kule katika wakati ule wa mwanzo. Hiyo kwangu naiita ni Januari. Tokea Januari alipoanza kuzalisha mizigo mpaka sasa ndo tuko Disemba sasa. Maana tuko katika nyakati za mwisho. Mizigo imekuwa ni mingi, ni mingi, ni mizito. Kila siku yeye alikuwa anajua kuzalisha tu, anajua kuzalisha tu, ndio alikuwa anajaza na ameipamba dunia na kila aina ya uovu. Na mwanadamu unachukua uovu unafikiri kwamba ni sehemu ya maisha yako, na kuambia kwamba wewe ni punda wa shetani. Amekubebesha mizigo yake. Alafu yeye anatembea na miguu. Amekuwa bosi kwako, anakutawala, anakumiliki, anakupiga ukitembea, ukichoka na mizigo anakupiga. Tembea, tembea. Unatembea umechoka, unatembea umechoka. Watu wako dhambi zimewalemea, lakini wanajikongoja nazo, utafikiri kwamba msielewi kwa kweli. Lakini naieleweke kwetu kwamba mtu yoyote anayeishi vibaya, ambaye wewe unayeuliza swali ya kwamba mbona mimi nakaa kwenye wokovu na mbona bado maisha yangu yanakuwa magumu, tafuta mzigo gani uliomsaidia shetani kubeba wewe kama punda. Yeyote anayebeba mizigo huwa anachoka. Sasa wewe umebeba mizigo ya mtu mwingine, huku kwa Yesu hakuwezi kukaa salama kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Tumezaliwa kwa neno lidumulo, neno la Bwana linalodumu hata milele. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe. Ndio maana anasema na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Umeisikia Injili ukaamua kumpa Yesu maisha. Mbio kasi ulizokuwa unapiga unakwenda nazo zimeishia wapi? Leo unaanza kutamani vitu vya dunia. Yaani mimi nakaa na tafakari, nasikia uchungu, napata maumivu napoona kwamba mimi namsaidia shetani, yani mwanadamu anamsaidia shetani kubeba mizigo yake ya dhambi. Eti mimi nimbebee nimpelekee jehanamu? Wewe, yeye katengenezewa moto wa jehanamu, ashahukumiwa tayari. Unajua this is funny, ni vitu ambavyo tunashindwa tu kuelewa sisi wanadamu. Hebu na tupate ufahamu huu mdogo leo. Shetani alipoasi alijengewa makao yake ya kudumu ya milele baada ya kulaaniwa, ambapo ni wapi? Jehanamu ya moto. Na kwenye ule moto hakuna mtu ambaye ashafika huko mpaka sasa hivi. Yeye bado amehifadhiwa mahali, bado anaendelea, anatunzwa tunzwa, wakati wake ufike atumbukie kule. Na amekaa anazurura zurura huku duniani kama simba angurumaye. Alafu anatengeneza mabomu na makorokoro yake mengi. Na wewe anakupa uweze kumsaidia kama nilivyosema. Na wewe unasema ngoja nimsaidie, ngoja nimsaidie, ngoja nimsaidie. Unatembea na ile mizigo, unaenda nayo, unafika mpaka jehanamu ya moto na mizigo. Nikasema jana, nikasema Mungu hakujenga jehanamu ya moto kwa ajili ya mwanadamu. Hapana, hapana, hiyo ni kwa shetani. Lakini sisi kwa sababu tumemsaidia kubeba mizigo, tunampelekea mzigo wake kwenye final destination yake, mahali ambapo ndio mwisho. Kwa hiyo tunambebea mizigo ile, tunampelekea. Tukifika jehanamu, tunamwambia mizigo yako hii, unaitua pale. Ndio maana mzigo ambao unaobeba hapa duniani ni mizigo inayo function hapa duniani, yenye kutenda kazi hapa duniani, lakini haina nguvu ya utendaji kule kuzimu, kule jehanamu. Ndio maana ukifika kule kuzimu, nikasema ukifikishwa kule, chochote ulichokuwa unatenda hapa kilichokuwa kizuri, kule kinageuka kuwa sumu na maumivu kwako, kwa sababu nguvu yake ya utendaji haipo tena, haipo. Kwa hiyo wewe ni punda tu unayemsaidia shetani. Kwa vyovyote vile ambavyo shetani atakushawishi na kusema nawe na kudanganya, lakini ni punda unayembebea shetani mizigo. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha ili basi tuweze kufahamu. Ndiposa anaposema kwenye sura ya pili waraka wa Petro mstari wa kwanza, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Wekeni mbali, tuweke mbali, tuweke mbali uovu wote na hila na unafiki na husuda. Tuweke mbali na mambo mengineyo yote ambayo hayamfai Mungu. Ni mizigo ya shetani ambayo tunabeba. Mwana wa Mungu, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ambaye ni ya thamani. Yesu Kristo amebeba hiyo mbegu, akatoka katika enzi na mamlaka, akaiacha, akacha, ili kufanya wewe uweze kuibeba mbegu hiyo, urudi tena kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza. Naomba usidharau nafasi ya wokovu ulio nayo. Ni nafasi ambayo ni nafasi ya pili ya urejeleo, ni nafasi ya pili ya urejeleo ambayo Bwana ameturejelea tena, kwa sababu nafasi ya kwanza tuliharibu tukaipoteza. Nataka nikusihi mwana wa Mungu, nafasi ya pili usipange kuikosa, usipange kuikosa, maana hii ndio nafasi ambayo ile mizigo ambayo shetani alikubebesha Yesu anaitua. Ndio maana anasema katika Mathayo 11:28 kwamba njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka. Nyote mnaosumbuka, nyote ambaye mizigo inawalemea, nitawapumzisha. Njooni nitawapumzisha. Yesu Kristo anatuita, alafu anasema akishatupumzisha anatufungia nira, nira yake ambayo itatufanya tuwe wapole, kwa sababu inapotufungia nira yake tutaanza kubeba tabia zake, tutabeba yale yaliyo ya kwake. Kwa shetani tulikuwa tunabeba mizigo, kwa Yesu tutaanza kubeba ule wema wake, tabia yake, mafundisho yake, tutaanza kutembea nayo na tutafika mahali. Ndio maana anasema ya kwamba nira yake ni nyepesi, nyepesi. Nashindwa kuelewa leo hii Kila mtu anaona kwamba nira ya Yesu ni ngumu. Nira ya Yesu sio ngumu, ni hiyo mizigo uliyobeba ya shetani. Wewe bado punda umebeba mizigo ya shetani. Sasa huwezi kubeba ya Yesu, huwezi, kwa sababu mizigo uliyobeba ndio iliyokulemea. Ndio maana unaona kwamba ni ngumu kufanya haya. Kwa Yesu kuna unafuu na uzuri ambao kila mmoja natamani aupate. Nilikuwa nashindwa kushika sheria za Mungu zamani, pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka. Najiuliza inawezekanaje hivi? Naona kwamba hii. Unaangalia unaona hii hapana. Kumbe nilikuwa natengeneza self defense. Nilikuwa natengeneza mazingira ya kujikinga kwenye nafsi yangu. Nilikuwa natengenezea mazingira ya nafsi yangu kuiwekea kinga ambayo kwamba nafsi isiguswe, kwa sababu nafsi ndio inayobeba hiyo mizigo ya shetani, kwamba nafsi isiguswe ili niendelee kubeba mizigo ya shetani. Lakini nakumbuka siku moja Yesu alipokuja akanifanyia ukombozi. Alinivunja vunja, katoa ile mizigo na akaitupa. Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba mizigo hiyo ambayo inayokulemea haiwezi kutolewa bila wewe kufanya maamuzi na kutaka. Lazima utake. Na wacha leo hii nikupe nafasi ya kutaka, ili utake akutue hiyo mizigo ambayo shetani amekubebesha, ambayo itakuingiza jehanamu, itakuingiza kuzimu kifa leo, na kule utakakoingia hayo ambayo uliyoonea furaha huku. Nilisema tena kwa uzito sana jana, nikasema uzinzi ambao umeuona utamu leo, jamani, siku ukitoka hapa kifika kule mashetani watakushika, wakwambia hayafanya. Watachukua watakavyochukua. Utachukua mshashi, wataingia mshale. Wewe mwanamke unayetaka kila mwanamume aingie kwenye uchi wako, kila mwanamume unaona anafaa kuingia kwenye uchi wako, mishale ya kila sampuli itadunga sehemu za uchi wako. Ni maumivu makali utayapata, kwa sababu zinaa haina nguvu tena kule jehanamu. Ikishafika kule imehukumiwa, imehukumiwa. Sasa wewe uliyembebea, ukishaifikisha kule, umeifikisha kwenye hukumu yake, na ikishahukumiwa inatumikia kifungo, haina nguvu, na itapoteza urafiki na wewe jehanamu. Duniani mmetengeneza urafiki, lakini kule kuzimu itakukataa. Ndio maana utakapofanyiwa uingie kwenye zinaa ukiwa kule, uchungu utakaousikia, kama ungeusikia hapa duniani ungeacha zinaa, lakini uchungu ambao utakaosikia huko ndio hiyo zinaa ya sasa, ndio uchungu wa zinaa, ndio utakuwa sasa unaupokea, na huo utakuwa ndio ujira wako. Ulimsaidia shetani kubeba mizigo yake, ukamfikishia kule kuzimu, kule jehanamu. Huo ndio mshahara anakupa. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio kwamba ni mauti ya mtu kufa kuondoka hapa duniani. Kila mtu anaondoka duniani, hakuna mtu anabaki hapa. Hamna mtu anabaki hapa. Tunaondoka wote. Lakini mshahara wa dhambi ni mauti, kwa maana ya kwamba wewe utakaa kwenye mauti milele, nafsi yako itapotea. Lakini nani anataka kwenda kwenye ubaya? Hebu jamani, kama umeijua siri hii leo, tangu tokea jana namsikia Roho wa Mungu anaugua sana kuhusu hili. Tangu amefunua siri hii nasikia anaugua sana, kwamba mwanadamu uweze kutambua kwamba iko siri iliyojificha nyuma ya pazia ya dhambi, nyuma ya pazia ya anasa, nyuma ya pazia ya starehe. Iko roho ama iko siri iliyojificha nyuma, na siri hiyo ndiyo hiyo ambayo Bwana anataka uichue ili usije ukaenda kukutana naye. Wewe uliozoea kuiba vitu vya watu, wewe ambaye kinywa chako kimezoea kusema uongo, jamani, pepo la uongo amekaa tu hapo jirani, hauhitaji hata kwenda mbali kupiga kelele. Ukisema jirani njoo, huyo anakuja. Huhitaji kupiga kelele, huhitaji kupiga simu ndio mtu akapande basi aje, ndio uongo upande basi uje. Umeuhifadhi kwa hapo jirani yako. Ukisema tu jirani njoo, huyo. Ukiitia dirishani uongo njoo, huyo. Ukikaa nyumba chumbani kwako ukiita jamani uongo njoo, anakuja. Na milango umemfungulia iko wazi. Ninakueleza wewe uliyemfanya rafiki wako wa karibu, chochote ambacho unachofanya unafanya makosa, alafu unadanganya. Unadanganya tu, unadanganya tu, tena hata uogopi. Na mimi nashangaa hata watu waliokoka wengi wanasema uongo. Jamani, jamani, jamani. Huo ni mzigo unambebea shetani, na utambebea usipotubu, utambebea umfikishie kule Huko kuzimu, ambapo pale kuzimu kisha ufikisha ndio umeufikisha kwenye hukumu yake, na wewe unapewa ujira wako. Shapewa ujira wako sasa kule, ukisha anaingia kule hatoki. Kwa hiyo hata ukitaka kutoka unasema jamani, nishakubebea kazi vitu vyako, nataka kutoka, nakwambia wow, it's too late my dear. Kila anayeingia huko hatoki. Ulinibebea mzigo, lakini kwenye nchi hii ambayo ulikubali kuniletea hatoki mtu hapa. Utafanyaje? Alafu sasa ule uongo unageuka kuwa adui kwako, kwa sababu na yeye pia anasikia uchungu, naye anaumia. Kwani wewe ndio ulinibeba, wewe Elena ndio ulikubali kunibeba. Kama ungekataa nisiingie ndani yako, ulinibeba umenileta huku, sasa utanijua mimi ni nani? Haya, waya pepo anakuambia haya, sema sasa uchungu, sema uongo, sema uongo. Unashangaa kama moto. Ule uongo ulikuwa ukisema unasikia ni moto unateketeza ulimi wako. Uongo amegeuka kuwa adui yako. Alikuwa rafiki yako duniani, alikuwa mtetezi wako duniani. Maeneo mengi umesema uongo, umetoa ushahidi wa uongo, kila kitu unasema uongo, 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 uongo. Ukifika kule atakuwa adui yako, atakuwa adui yako. Utaona jinsi moto utakavyowaka kwenye mdomo wako, ndio utakuwa unajaribu kutoa uongo, utakwambia unanitoa niende wapi? Wewe si ndio ulinibeba ukanileta huku? Sasa ndio uone the real me, the real lie, ile spirit of lies, ndio uone sasa inavyotenda kazi. Na mimi sitoki, nimekuwa king'ang'anizi. Uliniweka karibu pembeni yako, si ulikuwa ukiita tu uongo njoo nakuja nakuja. Sasa tena saa hizi tena unanitoa nipeleke wapi? Siendi mahali. Nisikilize, usikubali kwenda huko, kule mahali ni kubaya. Usikubali kuwa mtendakazi wa shetani kumbebea vitu vyake. Acha, wacha neema ya Mungu itoshe leo, na ukalisikia neno hili. Mwisho amesema basi na wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na mengine ambayo ndio yanaweka uongo, wivu, zinaa, unafiki na mambo mengine mengi. Unafiki umeandikwa hapa. Tuache. Tumekubali kumpa Yesu maisha. Hebu tujitoe kwake ili tuwe wazima, tuishi maisha ya uzima ili aweze kutuingiza katika uzima wa milele, kama alivyosema hapa. Tumesoma ya kwamba yeye kwa neno la Mungu ndio ambalo limeweza kutuzaa upya, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumule hata milele. Unapokaa katika uzima wa Kristo Yesu, lile neno ambalo umelisikia na ukalifanya rafiki yako litadumu ndani yako na litakufikisha katika uzima wa milele. Na ukifika kule atakuwa rafiki yako na mtakuwa mnafurahi pamoja, maana uzima unakaa ndani ya neno, kwa sababu neno ni Kristo Yesu. Mungu akutubariki katika tafakari ya leo, ambaye Bwana anaendelea kutukumbusha jinsi gani tunatakiwa kukaa mbali na dhambi. Yako mambo mengi sana ambayo hatustahili, mambo ya mwilini. Nataka kusema na wewe pia ambaye ndiyo Bwana amesema na wewe, aidha ni kuhusiana sijui ni mapambo, ni kuhusiana mavazi, Bwana amekubadilisha kama alivyonibadilisha mimi. Nataka kusema na wewe kwamba usiifanye hiyo kuwa dini. Itafute kweli ya Mungu ndani ya ule ufunuo ambaye Bwana ameuweka ndani yako ya kuondokana na yale ambayo ni mabaya, ili uendelee kukua katika roho na kumjua Kristo. Maana yako mambo mengi sana hatujamjua bado Mungu. Anaendelea kujifunua kwetu siku hadi siku, siku hadi siku. Na wewe ambaye ulishampa Kristo maisha yako, wewe ambaye Kristo Yesu alishaanza kukutengeneza, taka kumjua sana Kristo Yesu. Tamani kumjua zaidi na zaidi. Weka kiu na shauku ndani yako ya kuweza kumjua zaidi, na utamuona akiendelea kufunulia. Yako mambo mengi hatujayajua bado, lakini tutayajua pale tunapotamani kukaa na yeye, pale ambapo tunapoendelea kuyachuchumilia zaidi zaidi yale yanayompendeza yeye. Na yeye ni mwaminifu, anatujaza. Naomba niseme nawe wakati tunapokwenda kuomba, ili kama kuna eneo lolote ambalo limekaa vibaya katika maisha yako, na iwe nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo Bwana umeifanya. Kwa wema wako umesema nasi katika tafakari ya leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako.
Nikimkabidhi mama yule na baba yule ambaye amekuwa akitutazama, naomba Bwana ukakutane na maisha yake, maisha yake yaliyokuwa magumu, mazito, akishindwa namna gani ya kutoka katika minyemeleo ya uovu na hata dhambi. Bwana Yesu, naomba kwa neno lako leo, penya ndani ya nafsi ya mtu huyo, ili Bwana ukapate kumwokoa na kumsimamisha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaungama dhambi zangu. Naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako takatifu, ukaniondolee maovu yote, ili nikawe safi mbele zako ninapoanza maisha mapya pamoja na Kristo. Asante Yesu, asante Mwokozi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen, na tutakutana tena kesho kwenye tafakari ya siku, na Mungu